Almasail al-arba, masaili manne ambayo ni wajibu Muislamu ajifundishe, tushakamilisha tayari. Sasa tumalizie na masala mwisho katika darasa yetu, almukhalifuna fi hadhihi almasail al-arba, watu ambao wamekhalifu na kwenda kinyume katika masala haya manne. Jambo la kwanza tumesema nini? Alilm, si ndio hivyo? Alilmu, waliokwenda kinyume ni akina nani? Jambo la pili ni nini? Alamalu, waliokwenda kinyume ni akina nani? Jambo la tatu ad-da'wa, waliokwenda kinyume ni akina nani? Jambo la nne as-sabru ala al-adha, ni akina nani? Haya masaili manne wamekhalifu. Hapa nitataja kwa mukhtasar makundi ya mukhalifuna lihadhihi au fi hadhihi almasail alarbaa. Awalan, kundi la kwanza alyahudu, ni Mayahudi. Thaniyan, kundi la pili an-nasara, manasara wa Kristo. Thalithan, kundi la tatu jamaatu tablighi wad-da'wa, matablighi. Rabi'an, kundi la nne al-khawarij, makhawarij. Khamisan al-ikhwan al-muslimun, maikhwan al-muslimun. Hayo ndiyo makundi yaliyokhalifu katika masala haya manne. Kundi la kwanza tumesema ni nani? Naam, al-Yahudi. Kundi la pili an-Nasara. Kundi la tatu at-tabligh, tablighi. Kundi la nne as-Sufia. Kundi la tano makhawarij. Hawa watano hawa ndio wamekhalif masaili haya manne. Alyahud, Mayahudi wao wamekhalif liannahum akhadhu alilma bila amalin, kwa sababu wao wamechukua ilmu bila nini? Matendo. Wamesoma sana Mayahudi, lakini hawana matendo. Kwa hiyo wamekhalif masala ngapi? Ya pili. Taallamu bila amalin faghadiba Allahu alayhim, Allah akakasirika juu yao. Hilo liko wazi. Thaniyan, an-nasara, kundi la pili ni Wakristo. Hum haula taabadu bila ilmi, wao wamejipinda katika ibada lakini bila nini? Bila elimu. Fadhallu sabila rashadi walhuda, hivyo wakapotea njia ya uongofu ambayo ametuwekea Allah tabaraka wa taala. Alyahud akhadhu alilma wa taraku alamala, wao wamechukua ilmu wakaacha nini? Matendo. An-nasara akhadhu alamala wa taraku alilma, wamechukua matendo wakaacha nini? Elimu. Wale wakakasirikiwa na Allah, hawa manasara wakapotezwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya nani? Adi bin Hatim At-Tai radhiyallahu anhu, tumesema alyahudu maghdhubun alayhim, Mayahudi wamekasirikiwa na Allah, wan-nasara dhullalun, na Wakristo wamepotezwa. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Umeelewa jamaa? Alyahud maghdhubun alayhim, Mayahudi wamekasirikiwa kwa sababu gani? Taallamu bila amalin, walijifundisha ilmu nyingi lakini wala wasifanye matendo ya kheri. Wanasara dhullalun, na Wakristo wamepotezwa na Allah. Kwa nini? Liannahum abadu llaha bila ilmin, kwa sababu wao wamemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ilmu. Kundi la tatu as-sufia. As-sufia, as-sufia hawa la yahtamuna bil ilmi an-nafi, wao Hawaipi umuhimu elimu yenye manufaa, kwa wameacha ilmu, bali wanaona kwamba mtu anayejishughulisha na kusoma ilmu wanamtia dosari kwamba yeye anatafuta kujivua nguo. Anasema kutafuta ilmu ni uchi, wanasema masufi. Bali vile vile masufi wanaona tarku al-amal, yarauna tarka al-amali idha balagha al-insanu martabata al-yaqin, waona kwamba inafaa mtu akaacha kufanya matendo ya kheri mtu akifikia daraja la yaqin. Wakistadili ile hadithi au aya, wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mlezi mpaka itakapokujia yaqin. Kwa yaqin nasema ni martaba, ukifikia martaba hiyo basi unaacha kuswali, kufunga, unaruhusiwa kufanya baadhi ya madhambi. Inda as-sufia. Tunarudi vipi? Na tarudi. Unarudi vipi? Tunawakosoaje? Hivi ni kweli kwamba ukifikia martaba hiyo yaqini unaruhusiwa kuacha ibada bali ukaruhusiwa kufanya madhambi? Ni kweli? Nafikiri je, dalili ya kutoafiki kwenu? Na yeye ndo aya anayotumia, wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mlezi mpaka itakapokujia yaqini. Kwa hiyo yaqini hiyo, yeye anasema yaqini ni martaba, ukifikia hiyo unaruhusiwa kuacha nini? Mambo ya wajibat, na unaruhusiwa kufanya baadhi ya mambo ya madhambi. Dalili ya kuwarudi na narudi vipi? Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife bali mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo Allah ametaka tudumu katika Uislamu mpaka tunakufa, hajatuambia tuache kitambo fulani. Lakini mbili, wala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kwa sababu as-salaf wametafsiri kwa al-yaqin huwa al-maut, yaqin hapo ni kifo. Sawa. Tatu, hakuna katika mitume wala as-sahaba wala at-tabi'un wala atba'u at-tabi'in ambaye aliacha matendo, kwa sababu ingekuwa hivyo wao ndio wangalikuwa na haki zaidi, kwa sababu walikuwa wacha Mungu zaidi. Lakini hakuna palipothibiti kwamba wao waliacha matendo. Tayib, kwa hiyo masufi wameacha ilmu, pia masufi wameacha nini? Al-amal. Bali masufi wanaona kwamba kusoma hadithi za Mtume sallam wanasoma litabarruk, kwa ajili ya kutafuta baraka, lakini si la lilamal, si kwa ajili ya kufanya nini? Kazi. Wanaona hivyo masufi, wala tasufia wanaona hivyo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au naha an-nabi sallama qala an-nabi sallama la tattakhidhu al-qubur masajid, msifanye makaburi kuwa ni sehemu wala misikiti. Masufi anasoma hadithi, kaburi liko hapo, anasema mbona hamfanyi hamuondoi kaburi ile sasa? Sisi tunasoma hizi hadithi lilbaraka, kwa ajili ya baraka, la lilamal, si kwa ajili ya kufanya kazi, sio kwa ajili ya kufanyia kazi. Unaona hivi masufi. Na ya jamaa, kundi la nne na al-khawarij. Makhawarij wao yahtamuna bil amal bila ilm, wao wanaipa kipaumbele amal bila nini? Ilm. Wamefanya nani? Wao makhawarij yahtamuna bil ilmi bil amal, watu wajipinda katika taa, lakini kichwani mambumbumbu, hawana kitu, ni wajinga wa kutupwa, kama alivyosema al-Imam Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala, makhawarij fahum juhalun, wao ni watu wajinga, faraku sunna, wamekhalifu sunna, wameachana sunna wal jamaa, na wameachana jamaa, an jahlin, kwa sababu kutokana na ujinga waliokuwa nao.
Bali Mtume alayhi salatu wassalam amesema wao ni sufahaul ahlam, wao ni wapumbavu wa akili, akili zao hazina maana, hawana ilmu, ni wajinga wa kupitiliza makhawarij. Kwa hiyo taraku madha alilm wa akhadhu madha alamala. Na ndio maana Ibn Abbas alipokwenda kule pale Harura, aliwakuta pale yani wanajipinda katika taa watu mpaka hapa ni piusi, utadhani kama ni nundu yani goti la ngamia lile ambalo limeenda limekomaa. Kuna wao walikwenda hivi kwa sababu ni ibada muda wote makhawarij, lakini wanafanya hizo ibada kwa ujinga. Imeeleweka jamani? Kwa hiyo sisi tuwe makini tusije tukaingia huko. Na mwisho al-ikhwanul muslimun. Maikhwanul muslimun kadhalika ni katika mukhalifuna katika masala haya. Kwa sababu gani? Wao yasubuna ahla al-ilm, wao wanawatukana wanachuoni, waisammunahum biulamai al-haidh wan-nifas, na wanawaita maulama kuwa ni maulama wa hedhi na nini nifas. Umeelewa? Hiyo ni kwa sababu ya ujinga walionao, sawa? Kwa sababu wanasema wanachuoni, man jahila shay'an adahu, atakayekuwa mjinga na kitu fulani basi anakifanyia nini? Uadui. Kwa hiyo wao kwa sababu ni wajinga, hawana ilmu na maarifa, ndio maana wanawatusi na kuwatukana maulama, wakawaita wao ni maulama wa hedhi na nifasi, wao ni maulama la yafqahuna fiqh alwaqi, hawajui ulimwengu unavyokwenda, wao ni ulama usalatin, wao ni ulama watawala, na mfano wa matusi kama haya. Na ndio maana Sheikh Albani rahmatullahi alayhi akasema, la tajidu fil ikhwan almuslimina aliman, hautakuta katika safu ya maikhwanu almuslimuna mwanachuoni hata huyu mmoja, kama ilivyokuja katika Silsilatul Huda wan Nur. Hao ndio mukhalifun katika haya masaili manne, hususan katika zama hizi tulizokuwa nazo. Faya ayuha almuslim alayka bimanhaji nabii alayhi salatu wassalam, ewe Muislam, ni juu yako wewe kushikamana manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ipi hiyo manhaji yake? Fa innahu man yaishu minkum ba'di yara ba'di ikhtilafan kathira, yule ambaye ataishi baada yangu mimi ataona tofauti nyingi. Fa alaykum bisunnati, ni juu nyinyi kushikamana sunna yangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna ya makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Wa'adhu 'alayha bin nawajid, ishikeni hiyo njia kwa magego yenu, ambapo njia ya Mtume na masahaba ni aljamu baina alilmi walamali wadda'wati wassabri, ni kukusanya pamoja baina ya kusoma ilmu, kufanyia kazi ilmu, kuwalingania na kuwafundisha wenzako wasiojua, na kuwa na subra juu ya yale yatakayokusibu katika kazi ya kulingania. Thumma iyyaka min masaliki ahli albid'i walhizbiyya, kisha ole wako na mapito wanayopita watu wa bid'a na uhizbi, kama alivyosema Mtume, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na ole wenu na mambo yenye kuzushwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila lenye kuzushwa ni bid'a. Wa inna kulla bid'a dalala, na hakika kila bid'a ni upotevu. Kwa bid'a zenyewe hizi ni haya ambayo tumetaja, kuchukua elimu peke yake basi bila matendo, au mwingine amechukua matendo peke yake bila ya ilmu, au mwingine wa hakadha. Tayib, kama nilivyosema muda umetubana, na ndio maana sijawataka nyinyi muandike sana. Nadhani tuishie hapo. Kwa hiyo masaili manne tumemaliza. Kwa hiyo darasa tukifuata insha Allah ya thalathat al-usul, kesho insha Allah tutasoma al-mulakhas al-fiqhi. Darasa tukifuata tutasoma nini? Dalili haya masaili manne kwa mkupuo. Kwa hiyo tutamaliza risala ya kwanza yote kwa darasa leo. Katika darasa inayofuata tutamaliza risala ya kwanza. Wallahi ta'ala as'alu an yaj'alani wa iyyakum mimman yajma'una bayna al-ilmi an-nafi'i wal-'amali as-salih والدعوة والصبر على ذلك، إنه جواد كريم. صلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. المسائل الأربع.